Zamani tulikuwa na mitambo miwili ama mitatu nchi nzima ya kuchimba visima, kama sikosei, miwili ama mitatu, na moja ulikuwa umeshaharibika haribika. Mheshimiwa Rais akanunua, kila mkoa una mtambo wake, kila mkoa una mtambo wake, na kila ukanda una mtambo wake wa kupima maji. Hii msifanye kamari, msifanye kubahatisha pale unapotaka kuchimba. Kila ukanda una mtambo wake wa kupima maji. Kila ukanda, nadhani mitambo minne au mitano ya kupima maji, mitambo minne au mitano ya kujenga mabwawa. Na hawa wa Arusha kwa mradi wa jana, Mheshimiwa Waziri, wametuonesha kwamba inawezekana kuitumia hii mitambo na tukapata maji. Wamechimba mita 300 plus viwanja vitatu vya mpira na maji yamepatikana, yanakwenda mpaka Namanga, kutokea hapa Sinya mpaka Namanga, kilomita takriban 34. Wamepima mpaka wakayapata maji, lakini yanakwenda mwendo mrefu watu wapate maji. Hii inatuambia nini? Kwamba kwa political will, kwa maono ya kiuongozi, Mheshimiwa Rais yeye ametimiza wajibu wake kwa kununua ile mitambo. Maana yake nini? Nitumie jukwaa hili kuwatangazia wananchi, mkoa wowote ambao wananchi watalalamika kuhusu maji, mtu wa kwanza ambaye atakuwa amewakwamisha ni sisi wenyewe pale bodi yetu pale kwenye mkoa ama wilaya, kwa sababu mtambo mmeshaletewa mnao na wakupima mnao. Wenzetu hapa wameonesha kwamba wameletewa, wasingekuwa na mtambo wangesema tunahangaika tupate wapi. Wamepima. Zamani ilikuwa ukigusagusa sijui Namanga, hizi kata sizijui za Longido, walikuwa wanakosa maji. Sasa hivi kwa sababu na mtambo wa kupima maji yalipo upo, wameenda kupatia kwenye eneo ambalo lina maji. Hiki ndicho ambacho Mheshimiwa Rais anataka kifanyike. Tumieni magari yale, tumieni mitambo ile, tumieni ujuzi wenu, wananchi wapate maji. Hebu fikirieni kwenye eneo ambalo hao wamepata mita 300. Hebu fikirieni kwenye eneo ambalo maji yako mita 30. Wananchi kukosa maji na gari lipo. Hizi lawama zinatakiwa ziende kwa rais? Eneo ambalo maji yako mita 25, mita 50, gari ya kupima ipo, mtambo wa kuchimba upo. Twendeni tukatumie mitambo hiyo, tulete, tupeleke tabasamu kwa wananchi wa Tanzania.